Mwezi wa 8 utakuwa ni mwezi wa matukio makubwa, na matukio hayo makubwa mwenye haki ya kuyaonesha ni Azam TV. Unakumbuka mwezi wa 8 utakuwa ni ufunguzi wa ligi kuu ya NBC tarehe 8 mwezi wa 8, Simba na Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini bila kusahau sherehe za Simba pamoja na sherehe za Yanga zote pia zitaonyeshwa na Azam TV. Lakini Azam TV wamepandisha bei ya vifurushi vao, na leo hii wametuma meseji: ndugu mteja, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2024 kutakuwa na mabadiliko ya bei. Kifurushi cha 25,000 kitakuwa kinapatikana kwa bei ya 28,000, lakini kile cha 17,000 ambazo unaweza kuona zile tamthilia za kizungu ambazo zimetafsiriwa kwa Kiswahili zilikuwa 17,000, lakini itaongezeka itakuwa 19,000. Sinema zetu ilikuwa ni 10,000 lakini bei yake sasa ni 12,000. 6,000 itakuwa 7,000 na 3,000 itakuwa 4,000. Hii itakuwa ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8, mwezi ambao kutakuwa ni matukio makubwa, na matukio haya yataonyeshwa ndani ya Azam TV, na bei hizi zimewagusa wadau wengi wa Azam TV kutokana na bei hizi kupanda. Tunakumbuka bei ya kwanza ilikuwa ni 20,000 hiki kifurushi ambacho unaweza kuona mipira, lakini wakaja wakapandisha mpaka 25,000 na kwa sasa wameongeza mpaka 28,000 na imewagusa watu wengi huko mitandaoni. Je, kwa upande wako imekugusaje hii Azam TV? Bei zake ndo hivi. Simba Day sherehe zitaonyeshwa na Azam TV, lakini ligi kuu ya NBC ngao ya jamii itaonyeshwa na Azam TV na bei yake ni shilingi 28,000 ukinunua tarehe 1 mwezi wa 8, lakini ukinunua kabla ya hapo bei ni 25,000. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.